Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes bana, siku jana ilikuwa ni siku kubwa sana, kwani ndo siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alifanya swala ambalo of course lilirejesha matumaini kwa Watanzania wale wengi, na hakika katika mitandao ya kijamii wengi wao waliweza kumpongeza kwa namna ambavyo waliweza kuchukua maamuzi, lakini vile vile katika ukaguzi ambao alifanya siku ya jana, watu wengi hawakutegemea kwamba angalifanya vile. Kama ulikuwa hujui ni kwamba siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokea ripoti kutoka kwa CAG pamoja na ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika makazi yake ambayo of course kwa sasa yako Ikulu Dodoma kule Chamwino. Na taarifa hizo of course ziliweza kupenya sana katika mitandao na vyombo vingi vya habari, of course sio vya kitaifa tu bali hata vya kimataifa, viliweza kumrusha katika tukio lile ambalo lilifanya siku ya jana. Bana, mmoja wa watu ambao waliweza kumpongeza ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye anaitwa Tundu Antipas Lissu, na huyu ndiye aliyekuwa mgombea wa urais katika uchaguzi ambao ulifanyika mwaka 2020 akitetea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambako pia Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa Twitter siku ya jana ndiko ambako aliweza kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Maana chanzo cha taarifa hii ni kutoka katika moja ya vyombo vya habari kabisa vya kuaminika, ambapo imeandika kwamba Rais Samia Suluhu siku ya jana amemsimamisha kazi Mhandisi Kakoko tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2021 katika hafla ya kupokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2019 2020. Na kama ambavyo sheria zinaelekeza ni kwamba ripoti hiyo inapaswa kupokelewa kabla ya tarehe 28 Machi ya kila mwaka. Na hatua hiyo ya Rais Samia ilichukuliwa baada ya CAG Charles Kichere kusema ukaguzi wake umebaini udhaifu katika mamlaka ya bandari, ambako na saa kadhaa baada ya Rais Samia kumsimamisha kazi mhandisi Kakoko, Lissu amemshauri kiongozi huyo kufanya uchunguzi wa kina katika miradi mikubwa ya maendeleo. Katika kile ambacho amekitaka Tundu Lissu ni kwamba ushauri wangu yasishie kwa ATC, shirika la ndege, lakini vile vile katika mamlaka ya bandari. Uchunguzi wa kina ufanyike kwa miradi yote mikubwa ili tujue ukweli wake wote na fedha ambazo zimekuwa zikitumika huko, kwani tunaona baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo kama zilivyoripotiwa ni taarifa ambazo hatukuwahi kuzisikia kama ambavyo ameandika Tundu Lissu. Lakini vile vile akiwasilisha muhtasari wa ripoti hiyo kwa Rais Samia, CAG Kichere alisema matokeo ya ukaguzi huo yamebaini changamoto mbalimbali katika baadhi ya mashirika ya umma ikiwemo ubadhilifu wa fedha. CAG Kichere alidai ukaguzi wake ulibaini udhaifu ndani ya mamlaka ya bandari, lakini pia ulibaini katika shirika la ndege ilikuwa inajiendesha kwa hasara katika kipindi cha miaka 5, ambako kwa mwaka 2019 2020 ilipata hasara ya shilingi bilioni 60. Kufuatia changamoto hizo, Rais Samia alimwagiza CAG Kichere kuyanika mashirika yote ambayo yana viashiria vya ubadhilifu wa fedha za umma, mashirika yasiyofanya vizuri. Katika ripoti ya CAG, naomba ulimi wako usiwe na utata. Kama shirika halifanyi vizuri tuambie ili tulifanyie kazi, na kama bodi haifanyi vizuri sema ili tulifanyie kazi vizuri. Ukisema mapungufu tunaweza kurekebisha, kinyamazia na tukitizama sura hatutasaidia wananchi. Maneno hayo alisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambako pia aliongezea zaidi na kusema ya kwamba hatokuwa na utani na mtu yote ambaye atajiingiza katika matumizi mabaya ya fedha. Bana, swala hilo of course lilikuwa ni swala kubwa sana, na kikubwa ambacho pia Mama Samia siku ya jana alikisema pia ni kumpa maagizo Suleiman Jafo ambaye ni waziri wa TAMISEMI na kumwambia kwamba anapaswa kurekodi matumizi yoyote ya fedha ambayo anatumika katika wizara hiyo, kwani wizara hiyo imekuwa na upotevu mkubwa sana wa fedha kiasi kwamba amempa onyo siku ya jana na kusema kwamba Kama hatofanikiwa kutekeleza swala hilo, basi anapaswa kuomba msaada serikalini ili waweze kumsaidia. Aidha, kwa upande mwingine, Mama Samia Suluhu Hassan siku ya jana alimwagiza msimamizi mkuu wa TAKUKURU ya kwamba kesi ambazo hazina maana katika mahakama mbalimbali zinapaswa kufutwa, na of course ni taarifa ambayo ilibamba Watanzania wengi katika kile ambacho alikizungumza. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele uzidi kujipatia taarifa mpya na matukio. Siku ya leo tulikuwa tunazungumzia hilo ambalo of course Tundu Lissu ameweza kuliandika, lakini si yeye tu, pia tumeona hata mchungaji Peter Msigwa naye ameweza kuzungumzia swala hilo akimpongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Na si hao tu, pia tunaona baadhi ya watu wengi katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii wameweza kumpongeza kwa uamuzi wake wa kile ambacho alikifanya kwa kuweka wazi juu ya upotevu wa bilioni zaidi ya 60 katika shirika la ndege ambalo of course CAG kama ambavyo alisoma taarifa hiyo mbele yake. Ni swala ambalo lilizua taswira mpya sana katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari vya ndani na nje ya nchi, licha ya kwamba katika uchunguzi tunaona hata baadhi ya nchi kama Kenya wamepoteza pia fedha nyingi sana katika shirika la ndege. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama kele GM behind the MSC ili kusogezea hilo ambalo tulikuwa nalo leo. I'm out.